Amina mkutano. Bwana asifiwe tena. Kwa wageni wetu, mimi ninaitwa kwa majina Amani Furahisha, mchungaji katika wachungaji wa kanisa la Maji ya Uzima. Pia natanguliza samahani sana kwa mkutano. Naomba mkutano mnisamehe. Sio kwamba nimewakosea na sio kwamba mumenikosea, lakini naomba samahani kwa sababu ya neno moja tu, najihisi vibaya. Nikiwa nimesimama kwa sababu ya kumwaibisha shetani. Semeni amina. Lakini hali yangu si nzuri, ninakohoa vibaya, na ndio maana ninatanguliza na hii samahani, maana kukohoa kila wakati inaweza kuwachosha. Sasa yeye sasa kwa nini akusema kwamba aache basi? Sasa kwa nini anakohoa kohoa hivi? Ndio maana nimesema mtaninomea kwa hilo. Semeni amina. Tuombe. Baba Mtakatifu, Mungu wetu unayeishi, nimesimama mbele ya mkutano huu, nahitaji msaada wa Roho Mtakatifu kuwa pamoja nasi, utusaidie maneno yako, maneno yenye uzima, maneno yanayotutia moyo, maneno yanayotufundisha kukusikiliza wewe Mungu. Asante Yesu, tumeumbwa kwa sababu ya neno, si kwa sababu ya chakula, bali kwa sababu ya neno lako. Mkutano huu utakaonisikiliza, achia Roho Mtakatifu anene na mkutano, watu wapate kupokea, maana wewe ni Bwana msaada wetu sote, kwa jina la Yesu, amen. Amina. Tunasoma katika kitabu cha Timotheo wa pili. Kabla tujasoma, ninaomba tufuatane vizuri kanisa. Mimi huwa kila mara ninasema jambo hili, kama tumekuwepo mbele zenu kwa ajili ya kufundisha au kuhubiri, lazima mtufuate vizuri na kunakili yale ambayo tunayoyafundisha na kuyasoma, maana utakuwa msaada kwenu wa baadaye. Sema amina. Kwa hiyo jiandae kwa kalamu na daftari lako uandike, ili iwe kumbukumbu ambayo siku moja utakumbuka mchungaji fulani alihubiri neno fulani. Bwana Yesu asifiwe. Semeni amina mkutano. Mwambie mwenzako jiandae sawa sawa.
Watu wanasema kama vile wamechoka. Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 20 hadi 21. Tunasoma katika jina la Yesu. Biblia inasema, basi katika nyumba kubwa havimo vyombo vya dhahabu na fedha tu, bali na vya miti na vya udongo. Vingine vina heshima, vingine havina. 21. Basi ikiwa mtu amejitakasa kwa kujitenga na hao, atakuwa chombo cha kupata heshima, kilichosafishwa, kimfaacho Bwana, kimetengenezwa kwa kila kazi iliyo njema. Amina. Amina. Leo ninafundisha jambo linalosema jinsi ya kuwa chombo cha heshima mbele za Mungu. Jinsi ya kuwa chombo cha heshima mbele za Bwana. Nimeona mwandishi wetu ameandika vibaya pale. Nafikiri mnaifuata vizuri zile karatasi, si ndio? Alikosea, ni mwanadamu. Ni jinsi, sio jingi. Jinsi ya kuwa chombo cha heshima mbele za Mungu. Maneno haya yamenenwa na Paulo, anamwambia mwanaye Timotheo jinsi gani mtu atakuwa na heshima, atakuwa chombo cha heshima mbele za Mungu. Sema amina. Naomba kanisa tufuatane vizuri, maana tuelewe. Unaona ulimwengu jinsi ulivyo. Ulimwengu ni nchi kubwa sana, lakini wanadamu wamejaa ulimwengu. Watu makabila na makabila, watu wa lugha tofauti wanaishi katika ulimwengu huu, na kila watu wanashikilia mila zao. Pia ni kama vile kanisa tulivyo hapa, tumeingia watu wengi. Hii ni nyumba na watu wamejaa katika nyumba, na watu wamejaa katika ulimwengu. Ulimwengu ni kama vile nyumba, ulimwengu ni kama vile ulimwengu jinsi ulivyo, lakini wameishi watu, na kanisani wameingia watu, na katika nyumba wameingia watu. Sasa Paulo anamwambia Timotheo kwamba mtu kuwa chombo cha heshima lazima ashikilie maneno matatu ambayo nitafundisha leo. Sema amina.
Amen.
Nitafundisha maneno matatu. Jinsi gani mtu anaweza kuwa chombo cha heshima? Hayo ndio maneno nitafundisha. Naomba unifuate vizuri. Sisi wote tuko hapa. Inawezekana tuko vyombo mbele za Mungu, lakini wako wamoja wana heshima na wengine wana heshima. Sema amina. Amina mkutano. Yes. Ngoja niwaambie kitu kimoja. Kuna chombo kimoja kwenye asili yetu ambacho hicho chombo hakina heshima sana, lakini kwa muda wake Kitafuta hicho chombo. Kuna mara kinalala nje, kuna mara kichunge sana, watoto wanakipiga piga hivi hivi, lakini muda wake ukifika, mama anasumbuka sana kutafuta hicho chombo, si ndio? Unajua hicho chombo jina lake eh? Kuna mmoja anaweza kutamka hicho chombo? Mama anasema kinu. Kuna mwingine? Yes! Barikiwa sana. Makofi kwa utukufu wa Mungu. Kifagio. Mara kinalala nje, lakini mama anataka kufyagia. Benu bana, nyinyi watoto ule mfyagio uko wapi? Kwa hivyo ndivyo ilivyo na kanisa. Tumeingia watu sura mbalimbali, wote tunamwabudu Mungu. Je, tuna heshima wote mbele za Mungu? Sasa leo nataka nikwambie maneno matatu, jinsi gani mtu anatakiwa awe chombo cha kupata heshima mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mkutano. Tunaanza neno la kwanza, kujitakasa. Andika. Naomba tusaidiane watu wa Mungu kusoma Biblia, maana sio mimi mmoja tu ndio niliyeko hapa. Lazima watu tujitume kusoma Biblia. Jambo la kwanza, kipengele cha kwanza, kujitakasa. Kuwa chombo cha heshima ni kujitakasa. Msomaji soma Wakorintho wa pili 7 mstari wa kwanza. Wakorintho wa pili,
7 mstari wa kwanza.
Biblia inasemaje?
Tunasoma kitabu cha Wakorintho wa pili sura 7 mstari wa kwanza unasema hivi.
Unasemaje baba?
Basi wapenzi wangu, kwa kuwa tuna ahadi hizo,
Ndio, ndio,
na tujitakase nafsi zetu na uchafu wote wa mwili na roho, huku tukitimiza utakatifu katika kumcha Mungu.
yes. Amina, amina,
Amen.
amina.
Amen.
Basi wapenzi wangu, kwa kuwa tuna ahadi zote, na tujitakase nafsi zetu na uchafu wote wa mwili na roho, huku tukitimiza utakatifu katika kumcha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Paulo anasema na kanisa la Korinto kama ninavyosema na watu wa kanisa la Maji ya Uzima, kwamba kuwepo chombo chenye kuwa na heshima mbele za Mungu, lazima Mkristo ujitakase. Tunaishi katika ulimwengu, yapo mambo mengi ambayo yanashangaza na yanatia aibu yanayofanywa na watu, tena Wakristo. Huku tunarukaruka tukicheza, lakini mambo tunayoyafanya ni machafu, hayastahili wewe kumwabudu Mungu. Kwa hiyo ukitaka kuwa chombo cha heshima lazima kujitakasa. Bwana Yesu asifiwe. Paulo anasema kujitakasa katika mwili na roho. Unavalia nguo za thamani, unaweka na mashedo na nini, si unajitakasa kwa mwili, lakini roho bado wewe unawanga usiku, si chombo cha heshima.
Bado wewe ni mzinzi, unatuimbia hapa. Bado wewe unasema sana, unachonganisha, haujaingia kwenye mitaa miwili mitatu, haujatulia. Na huku wewe ni Mkristo, unamwabudu Mungu nani? Lazima kutafuta kujitakasa. Kama unajitakasa kimwili, na roho pia inakubali, inatakiwa ijitakase. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Paulo anasema na kanisa. Oh. Unamsaidia? Yeah. Kwa hiyo watu wanaenda ovyo, na mambo yanayofanyika katika ulimwengu huu kwa siku hizi yanaleta aibu kwa Wakristo. Mambo yanaleta aibu sana. Wakristo leo tunaibisha kanisa, tunaibisha Mungu wetu, tunamrudisha Kristo msalabani mara kila wakati kwa mambo tunayofanya. Mara unatoka hapa unaenda unatembea huko huko, siko na mchungaji anijui kama nafanya nini, nitafanya tu. Hapana, Mungu anajua ulalavyo, unapoamka. Mungu anaona unapokwenda, unapolala, unapoamka, unapokwenda, unalolifanya chini ya maji, Mungu anaona. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unamficha nani? Kuwa chombo cha heshima mbele za Mungu, moja ni kujitakasa. Bwana, mbinguni haitaingia wanyonge, mbingu ni ya watu wasafi. Soma tena Yoshua. Yoshua 3 mstari wa 5 unasemaje? Kitabu cha Yoshua 3 mstari wa 5. 3 mstari wa 5 Yoshua.
Tunasoma katika jina la Yesu. Yoshua 3 mstari wa 5 inasema,
Inasemaje?
Yoshua akawaambia watu, jitakaseni, maana kesho Bwana atatenda mambo ya ajabu kati yenu.
Ndiyo.
Amen.
Amen. Yoshua akaambia watu, ni safari ya taifa la Israeli wanapokwenda, walipofika ngambo ya mto Yordani, Bwana akanena na mkutano na taifa la Israeli kwamba kaeni hapa. Mungu akamwambia Yoshua, katika kuvuka mto huu mkae hapo siku 3, lakini endelea kuwazunguka katika taifa, waambie watu wajitakase. Bwana Yesu asifiwe. Maana hawawezi kupita hivi, na safari yao ni safari ngumu. Mto ulikuwa mkubwa, alafu unafurika vibaya, unaogopesha. Israeli wanapoangalia mto Yordani unavyojaa, unaogopesha, wanasema tutapitaje? Itakuwaje sisi kupita hapa? Kwa sababu Mungu kama Mungu wao na Mungu wako akamwambia Yoshua, katika kupita mto huu lazima waambie watu wajitakase. Bwana Yesu asifiwe. Na ujue safari tulionayo kama Wakristo ni safari ngumu. Hatutaingia mbinguni hivi hivi. Lazima tunyenyekee tuone jinsi Bwana atakavyofanya. Lazima kuchunguza njia zetu. Lazima uchunguze njia zako. Ukoje? Umekamilika?
Umejitakasa sawa? Kila leo matukio yanatokea. Fulani amefariki, fulani amefariki. Siulize sasa, ikiwa ni mimi itakuwaje? Bwana Yesu asifiwe kanisa. Lazima ujipange sawa sawa.
Thanks. Yes, sir.
Andika pia, taenda kusoma nyumbani. Yoshua 7 mstari wa 13 b yake. Yoshua 7 mstari wa 13, taenda kusoma nyumbani. Pia Petro wa kwanza 1:22, taenda kusoma nyumbani. Tunaingia jambo la pili. Jambo la pili, kwa kumtumikia Mungu. Andika kumtumikia Mungu. Kipengele cha pili, kumtumikia Mungu. Tunasoma Yohana 12:26. Somaji?
12:26.
Ndiyo. Inasemaje?
26 ndio 26.
26.
Ndio, 26 inasema hivi.
Jamani, wakusaidie mikrofoni.
Iko hapa hapa mtumishi, samahani. Ndiyo, nasoma kitabu cha Yohana Mtakatifu sura yake ya 12 na mstari wake wa 26.
Ndiyo.
Tunasoma katika jina la Yesu Kristo.
Asante sana.
Mtu akinitumikia na anifuate.
Samahani.
Twende polepole.
Twende taratibu.
Sawa.
Endelea.
Nakuja tena mwalimu.
Tufuate msomaji.
Mtu akinitumikia
Mtu akinitumikia na anifuate,
na anifuate, nami nilipo ndipo na mtumishi wangu atakapokuwapo.
nami nilipo, ndiyo.
Tena mtu akinitumikia, Baba atamheshimu.
Tena mtu akinitumikia. Makofi kwa utukufu wa Mungu. Kumtumikia Mungu. Hayo ni maneno ya Yesu. Anaambia watu
Ni nani?
waliomfuata
Elewa.
kwamba
Eh?
mtu akinitumikia na anifuate. Ukipenda kumtumikia Mungu, mfuate Yesu. Anasema pili, na mtu akinitumikia pale nilipo na mtumishi wangu atakuwepo. Tatu, mtu akinitumikia Baba atamheshimu. Kwa hiyo heshima na pale mtu Yesu alipo na kumfuata ni maneno matatu. Katika mstari huu Yesu amesema mambo matatu. Ukitaka kumtumikia umfuate. Lazima tumekubali sisi kuwa Wakristo tutimize kazi ya Mungu kama jinsi inavyosemwa na viongozi. Bwana Yesu asifiwe. Yes. Tumesaini tutamtumikia. Nikiwa ni changizo tuweke, maana tulisaini kwamba tutamtumikia. Kutimiza sheria zote. Pili, anatoa ahadi. Yesu Kristo anasema ahadi kwamba mtu anayenifuata na kunitumikia pale nilipo, na yeye mtumishi wangu atakuwepo. Yaani tumeandaliwa mbingu kwamba Wakristo wanaomfuata, wanaomtumikia Yesu watakaa na Yesu pale mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Na mwishoni anasema Baba atakuheshimu. Tunaheshimiwa na Mungu. Kwa kuwa watu wanajizalilisha, wanakosa heshima mbele za Mungu kwa sababu ya jinsi wanavyofanya.
Hawana udhabiti, hawana Ukristo ulio kamilifu. Kristo wao unayumba yumba. Bora ungekuwa moto au baridi. Sasa wewe moto hauko, baridi hauko, sasa uko wapi? Wewe si popo wala si ndege. Na Yesu anasemaje kwa watu? Kwamba atakutapika, maana hufai, hauna upande. Bwana Yesu asifiwe. Lazima Wakristo tumtumikie Mungu, tumfuate, tuna heshima zote mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Yeah. Kumtumikia Mungu, kujitakasa na kumtumikia Mungu. Mambo mawili haya na ya tatu liko hapo, linaweka mtu kupata heshima mbele za Mungu. Semeni amina kuta. Semeni amina. Yeah. Lazima tutafute kumtumikia Mungu kwa moyo. Andika katika kumtumikia andiko lingine, Matendo 9:15. Soma hili. Andika Kolosai 3:24.
Tunasoma Matendo 9
Samahani kwanza, wa kuandika waandike. Matendo 9:15. Kolosai 3:24. Malizia na Tesalonike wa kwanza 1:9. Kolosai 3:24 na Tesalonike wa kwanza 1 mstari wa 9. Utaenda kusoma hayo nyumbani, lakini naomba msomaji soma Matendo 9 na mstari wa 15. Unasemaje?
Mstari wake wa 13 tunasoma katika jina la Yesu.
Mstari wa 15, Matendo 9
15 tunasoma katika jina la Yesu.
inasemaje?
Lakini Bwana akamwambia, nenda tu, kwa maana huyu ni chombo kiteule kwangu.
Ndiyo, nenda tu.
Alichukua jina langu mbele ya mataifa na wafalme na wana wa Israeli.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo. Bwana Yesu asifiwe. Habari hii inayosomwa hapa ni habari ya Sauli. Sauli alikuwa mtesi kama tunavyosoma historia. Sauli alipewa vibali na serikali kuwatesa Wakristo, akipewa kibali kwamba nenda kanisa la maji ya uzima, funga na kuua wote, anakuja kuua. Sasa wakati alipokutana na Kristo katika njia ya kwenda Damaski ili awatese watu wa Damaski, akakutana na Yesu Kristo. Biblia inasema ya kwamba alianguka na akasema, ni nani wewe Bwana? Yesu akamwambia, kwa nini Sauli unanitesa? Ni kwa sababu alilitesa kanisa. Sasa alipokuwa yupo katika maelekezo, Mungu anamwambia jinsi gani atalichukua neno, akamfunulia mtumishi wa Mungu Anania kwamba aende kumwombea Sauli. Hata wewe huwezi kukubali. Alimtuma Anania kwamba nenda ukamwekee mikono Sauli. Aliposikia Sauli akamwambia Mungu, unasemaje? Niende kumwekea nani? Nimwombee nani? Hapana. Akamwambia Mungu, huyo anatesa kanisa. Akamwambia hapana, nenda, maana huyo ni chombo chako. Bwana Yesu asifiwe.
Heshima. Na nyaraka 13 zimeandikwa huko katika Biblia ambazo Sauli aliyekuwa anaitwa Sauli ameitwa Paulo. Nyaraka zake hizi tunazisoma hapa. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Semeni amina mkutano. Yes. Kamwambia usiache kwenda, nenda, kwa kuwa huyu ni chombo kiteule, kitasimama mbele ya mataifa, kitasimama mbele ya watu wote ulimwenguni, kikipeleka huduma ya Mungu, kwa sababu Mungu amemfanya kuwa chombo. Bwana Yesu asifiwe. Somo letu linasema jinsi gani ya kuwa chombo cha kupata heshima mbele za Mungu. Jambo la kwanza, kujitakasa. Lazima maisha uangalie jinsi gani nilivyo, na pia kumtumikia Mungu. Tunaingia katika jambo la pili, la tatu. Andika la tatu, kumpenda Mungu. Kumpenda Mungu. Inawezekana uko hapa, unaingia kanisani, unakuja kwa sababu ya eselemba. Unajua watu wanakuja kanisani kwa sababu aende kuona jinsi kwaya inavyoimba, na wengine wanagairi neno la Mungu. Nikikawia hapa watu mioyo huku ya watu inaanza kulalamika, asiseka. Lakini kwaya zikisimama hapa ziwe sita, atavumilia, yuko pale. Unajua ni kwa nini? Watu wameshachukia neno la Mungu, wanapenda burudani. Nimesikia kama mwalimu kwenye mkutano uliopita, Mungu leo ni mchungaji anakawia. Nilisikia hiyo. Kwa sababu ya nini? Watu hawana uwepo wa kumtafuta Mungu, wala wa kumpenda Mungu. Wako pale ni burudani tu, ndio wanavyopenda waonwe kwenye mitandao. Waonekane tu. Kumpenda Mungu. Alafu Wakristo wanaanza kupiga kelele sababu ya mtumishi wa Mungu na neno lako wanachukia. Unaenda wapi? Unajua ni nani anayekufanya hivi? Ndio mbinu za shetani anazochochea mioyoni mwetu, alafu na hivi vinasumbua sana. Hapa niseme amina, makofi itapigwa kwa tena kwa wingi. Sawa. Mpende Mungu kwa moyo wako wote, kwa akili zako zote. Sasa kwa nini unachukia neno la Mungu? Kipengele cha tatu, kumpenda Mungu. Soma Methali. Methali 8 mstari wa 17 unasemaje?
Kitabu cha Methali sura ngapi mwalimu?
8:17 Methali.
Kitabu cha Methali sura 8 na mstari wake wa 17 tunasoma katika jina la Yesu.
Ndiyo.
Na wapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona.
Ndiyo. Makofi kwa utukufu wa Mungu. Na wapenda wale wanipendao na wale wanaokesha kwa bidii wataniona. Kazi ya Mungu haiko hivi lele mama. Usipotoa jasho, usipompenda Mungu, mbingu sio ya kwako. Maana neno la Mungu linasema kwamba ufalme wa Mungu sio kula na kunywa. Na mbingu hatutaingia kwa urahisi.
Kama unavyoingia nyumbani kwako na kuingia kanisani, mbingu hautaingia hivyo. Ni kwa nguvu. Biblia inasema ufalme wa Mungu unapatikana kwa nguvu, na wenye nguvu ndio watauteka mateka. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Lazima kutafuta ufalme wa Mungu kwa nguvu, kumpenda Mungu. Hakikisha unampenda Mungu sawa sawa, na sheria za kumpenda Mungu ndizo hizi ninazozisema hapa. Uchoyo wa kumtolea Mungu bado unao. Naangalia noti hivi ya dola hii, kwa hiyo utaenda kununua yangu nini ma? Kila leo unashindwa kutoa. Na wapenda wale wanipendao na wanitafutao kwa bidii. Amesema kwa lele mama. Amesema kwa lele mama. Amesema nini? Kwa bidii, kwa nguvu. Ngoja niwaambie kasumba moja hii, nimeona niiseme huko kabisa. Unajua kasumba iko hapa. Kasumba tunayo hapo Wakristo wa maji ya uzima ni hii. Watu wanashindwa kumtafuta Mungu. Watu wanashindwa kumtafuta Mungu. Wameona kuvalia kwa sababu ni siku ya Jumapili, wale mwenda wewe mwana. Nguo yangu iende kupatikana. Lakini tafute Mungu kwa nguvu. Vimewekwa hapa vipindi vya kumuomba Mungu. Wewe utakuwa kanisa gani usipomuomba Mungu? Utaitwa kanisa na wewe haujui hata kuomba. Kasumba ya Wakristo wa maji ya uzima wanashindwa. Hapa tunafika hapa na mchungaji kuja kwenye kipindi cha maombi. Wanakwaya wanatukimbia hapa. Sisi kuingia tu live na wao wako. Ni Wakristo si Wakristo? Nani anakuambia kwamba penda Mungu ni kuja kuimba tu alafu unaenda? Kama unapenda kuimba si uende kwenye muziki kule uanze kuimba. Uende kuimba kule kumiselemba kule. Utakuwa mwimbaji mzuri tu. Lakini ukiwa umeandikisha kwamba mimi nitakuwa mwimbaji kwa nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Kashinje ninakwambia kwa nguvu. Sio unatuimbia hapo kwa sababu mimi Kashinje. Amen. Kwa nguvu. Hapo unashangaa. Hivi mbona watu wametoka nje ya Biblia? Mbona wametoka katika maadili? Wametoka nje ya maadili ya Ukristo? Kwa nini? Na ili uongozi tuchukue jukumu kama uongozi. Yule atakayekataa basi tubaki na Wakristo watatu ambao watakaofanya lile Mungu analopendezwa nalo. Yes. Tusiwe hapa twende kuulizwa mioyo ya watu ambao hawatii neno la Mungu. Lazima tuwe na watu wanaotii. Sio kuja kufuata hapa isilimba hapa burudani, hapana. Yesu anasema kitaka kuwa chombo kupata heshima mbele za Mungu, kujitakasa, kumtumikia na kumpenda Mungu. Alafu unakuja kutumia haumpendi wala dhambi haujitakase, au ungame dhambi zako wewe. Kwa hiyo nimesema na mkutano kuhusu jinsi gani mtu atakuwa chombo cha heshima mbele za Mungu. Nimekuambia mambo matatu. Jambo la kwanza, kutengeneza maisha ya rohoni ni kujitakasa. Jambo la pili, kumtumikia Mungu.
Ya tano twende kanisani kuomba haraka sana. Tafuta mida na kumpenda. Mtu akimpenda mtu, unaweza kuwasha gari hapa hata saa 6 ya usiku, unafuata mwanamke kule. Kwa sababu ya nini? Unampenda. Sasa sisi hapa tumpendi Mungu, tunakuja kuonyesha tu mivalio, tunakuja kwa sababu tuone burudani ya kwaya, lakini kumpenda hakumo ndani yetu. Na ole kwako, lazima uonyeshe kumpenda. Andika Zaburi ya 91 mstari wa 14. Taenda kusoma nyumbani. Andika Wakorintho wa kwanza 8 na mstari wa 3. Soma andiko hilo mchungaji, soma. 8 mstari wa 3 unasemaje?
Samahani kidogo mwalimu. Ndio, Wakorintho wa kwanza sura yake ngapi?
Ya 8 mstari wa 3
Wakorintho, tunasoma kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura yake 8, sura ya 8 na mstari wake wa 3.
unasema
Tunasoma katika jina la Yesu.
ndio.
Lakini mtu akimpenda, samahani narudia tena. Lakini mtu akimpenda Mungu, huyo amejulikana naye.
Hey. Basi Bwana Yesu asifiwe. Lakini mtu akimpenda Mungu, huyo anajulikana na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Unajulikana na Mungu au unaingia kikawaida? Kwa sababu hata mlevi anaingia, hata walevi si wako hapa. Ijumapili kanisa, kuingia Ijumapili sio kumpenda Mungu. Kwanza kanisa ya Ijumapili ni ya walevi na watu ambao wanapenda kuonyesha manguo. Ili na kuomba ulielewe, kwa sababu tumefika Marekani, kuingia makanisani wiki mzima ya katikati watu wamechoka, na hii makazi ya huku Marekani inakuwa tu Jumapili. Lakini hapana, Mkristo anaitwa Mkristo kwa sababu ya makanisa ya katikati ya wiki. Sasa huku Marekani hamna. Watumishi wameweka sasa siku ya Ijumaa, yaani siku ya tano, maombi ya saa moja tu. Wakristo wamechoka, hali mbaya, kuja kuomba, watu wamechoka. Kanisa yao ni Jumapili. Tofauti ni Jumapili hivi tumeonana hivi Jumapili. Tena Jumapili, mtu akipenda Mungu anajulikana na yeye. Paulo anasema ya kwamba mtu anayempenda Mungu lazima ajulikane na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nimemaliza. Naomba tusaidiane, maana tupo hapa kwa sababu ya kusaidia kanisa. Na usione aibu.
Nina swali kidogo.